Kwa majina naitwa Bartholomayo Madangi, ni mkuu wa taasisi ya mafunzo ya sayansi za afya HAYDOM. Taasisi hii ni mali ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Mbulu. Ilianza kama chuo cha uuguzi mwaka 1982 na leo tuna mahafali ya miaka 40 tangu taasisi hii ilipoanza. Katika taasisi hii tunatoa taaluma za aina tano. Taaluma ya kwanza tunayotoa ni taaluma ya uuguzi kwa ngazi ya diploma. Mwanafunzi anayetakiwa kujiunga na taaluma hii awe na ufaulu wa masomo ya sayansi angalau alama D kwa kemia, biology na fizikia na somo lingine lisilo la dini. Na vivyo hivyo pia tuna taaluma ya afisa tabibu ambao tunatoa taaluma hiyo na sifa ni kama zile za uuguzi, lakini tunatoa taaluma ya wateknolojia wa maabara. Wanaotakiwa kujiunga na taaluma hii angalau awe na ufaulu D kwa masomo ya kemia na biology, lakini kwa nyongeza awe na alama ya D kwa hesabu au fizikia, lakini na somo moja la ziada ambalo silo la dini. Tunayo taaluma ya famasia. Huyu anayetaka kujiunga na famasia anatakiwa angalau awe na alama D katika masomo ya fizikia na biolojia. Lakini taaluma ya mwisho tulio nayo ambayo tumeanza mwaka jana ni taaluma ya mionzi. Taaluma hii ina uhitaji mkubwa sana hapa Tanzania. Serikali imeweka vifaa vingi katika vituo vya afya na mahospitali, lakini wataalamu wa taaluma hii ni wachache. Na wanaotakiwa kujiunga na taaluma hii awe ana ufaulu angalau alama D kwa kemia, biology, fizikia na hesabu. Taasisi yetu ina mazingira mazuri, majengo ya kutosha kwa ajili ya wanafunzi kujifunzia, ina maabara za kutosha na vifaa vya kutosha kwa wanaohitaji kujiunga na chuo chetu. Chuo chetu pia inatoa chakula na malazi kwa wanafunzi wanaojiunga na chuo hiki. Lakini pia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatoa mikopo kwa wanafunzi wa taaluma ya maabara na taaluma ya mionzi. Kwa hiyo karibuni, tunawakaribisha wadau na wote wenye nia ya kuja kusoma taaluma ya afya hapa HAYDOM. Ombi langu kwa serikali ni hili: wale ambao tunawaandaa hapa wataalamu wa afya, wanapotoka hapa wanaenda kutoa huduma za afya kwa Watanzania wote. Kama taasisi ya kanisa, tunaomba serikali ituunge mkono kwa kuwapatia ufadhili wanafunzi wanaosoma taaluma hizi. Lakini pia nitoe kwa wito kwa serikali. Serikali iangalie taasisi hizi za kanisa ambazo zinaendesha shughuli zake bila faida, iweze kuweka mkono wake wa fedha kuunga mkono jitihada zote zinazofanywa na taasisi hizi, hasa katika uendeshaji, miundombinu na wataalamu, hasa walimu wa kufundisha. Chuo hiki kilianza kama chuo cha uuguzi ikiwa na wanafunzi 25 na kozi moja tu. Leo tunapozungumza miaka 40, taasisi hii ina wanafunzi zaidi ya 700, inazo programs tano na ina miundombinu mbalimbali ambayo tumeiendeleza kulingana na uhitaji na idadi ya wanafunzi na idadi ya watumishi. Taasisi hii imeajiri watumishi 53 ambao wanafanya kazi moja kwa moja katika taasisi hii. Lakini pia tunatoa nafasi kwa wataalamu wa hospitali ya Kilutheri HAYDOM na wataalamu kutoka hospitali zinazotuzunguka katika eneo hili kuja kufundisha na kusimamia wanafunzi wetu kwa mitihani. Ninaweza kusema ni mafanikio makubwa. Tukianza na programu ya uuguzi, wauguzi wengi waliosoma hapa, tuna historia na taarifa za walioko nje ya nchi. Kuna walioko Ujerumani, kuna walioko Marekani, kuna walioko Ireland wanafanya kazi huko. Lakini kuna wengine wanafanya kazi katika idara mbalimbali. Kuna walioko Wizara ya Afya wanafanya kazi katika nafasi mbalimbali. Kuna walioko katika hospitali zetu za taifa, hospitali mbalimbali kwa ngazi zote, kuanzia ngazi ya wilaya mpaka ngazi ya Hospitali za rufaa. Wapo wanafanya kazi, wengine wengi wana nafasi nzuri za kiuongozi. Tuna wakuu wa vyuo ambao walisoma katika taasisi yetu. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana. Tukija idara ya hizi ambazo tumezianza hivi karibuni, tuna waliosoma hapa leo wako mwaka wa mwisho wanasoma udaktari. Walianza hapa kama clinical officer, alipomaliza akajiunga na chuo kikuu. Kwa hiyo wako ambao wako katika mwaka wao wa mwisho na vivyo hivyo kwa watu wa maabara. Kwa hiyo taasisi hii imewajengea uwezo wataalamu wengi na mpata fursa ya kuweza kujiendeleza baada ya kufanya vizuri katika taasisi yetu. Ninaishukuru kwanza serikali kwa kuitambua taasisi hii na ninaiomba serikali iangalie taasisi zote kwa nchi nzima, taasisi zote ambazo zinatoa mafunzo kwa wataalamu wa kada ya kati, lakini pia imeangalia wataalamu wa vipaumbele, lakini tujue kwamba wataalamu hata wa taaluma zingine, kwa mfano tukizungumza taaluma ya afisa tabibu, taaluma ya uuguzi, taaluma ya famasia, ni taaluma ambazo zinahitajika na wataalamu hao wanahitajika hapa nchini, na kuna wanaotoka katika familia ambayo ina hali duni ya kiuchumi, bado wanahitaji kusaidiwa ili wale ambao wanatoka katika mazingira hayo wasikose ndoto zao. Sisi tuna uhusiano mzuri na serikali na serikali imetuletea wataalamu wa sekta ya afya wapatao 60 ambao wameletwa kwetu kuja kusoma taaluma ya mionzi, na ni taasisi yetu peke yake hapa Tanzania ambayo imefanikiwa kuisaidia serikali kwa taaluma hiyo. Tunasomesha wataalamu 60 na mwakani tutasomesha wataalamu 40. Tumekubaliana na serikali tutawasaidia kusomesha wataalamu 100 na kwa gharama nafuu kwa upande wa serikali. Chuo kitachangia gharama zingine ambazo serikali haitaifikia. Kwa hiyo kwetu sisi ni fahari kuiunga mkono serikali kuandaa wataalamu wa afya hasa katika idara hii ya mionzi.